Hawa ni baadhi ya watoto walionusuriwa na wakazi wa mtaa Umoja tu. Watoto hao wote wana ulemavu. Kwa mujibu wa wakazi hao, mlezi wao kwa jina Mary alilazimika kuomba msaada baada ya mmoja wa watoto kulemewa na ugonjwa.
Kuingia tukakuta wenyewe ni watoto wasiojiweza, wamelala hapo. Mmoja ni mgonjwa, ametapika nini damu kwa kitanda. Kuulizia anatuambia since last Thursday hajaamka hata kwa kitanda.
Watu wakachangachanga hapa. Saa hizo mimi nilikuta walichangachanga senti wakanunulia mikate na maziwa. Walikuwa wanakula kama vile fisi ikipata mnyama ambaye umeoza.
Ndiposa maafisa wa polisi wa kituo cha Buruburu wakaitwa na kuwachukua, lakini watatu waliokuwa wagonjwa walipelekwa katika hospitali ya Mama Lucy.
Sasa unaona hii taa peke yake.
Nyumbani walimokuwa wakiishi ndimo humu. Hali duni ya usafi, huku takataka ikiwa imetapakaa kote. Kando na hayo, hamna taa za umeme ila maliwatoni na ile ya nje. Hali duni ya usafi, maisha duni, maisha ambayo watoto zaidi ya 14 wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili. Hamna dalili ya chakula. Wakazi sasa ni kuku hawa ambao walikuwa wamefungiwa ndani. Haya yote licha ya madai kuwa kuna wafadhili wa kutoka nchi za nje ambao hufika hapa mara kwa mara.
Na sisi huwa tunaona magari makubwa yaja na wazungu saa nyingine wanaweka hama hapa nje. Kwa hivyo it means huyu mama anatumia hii kupata pesa.
Magari zinakunyanga, zinaleta chakula, chakula ikiletwa tena hao wenye wameletwa wakishaenda, kuna kuja gari ingine tena ya kubeba hizo chakula zinapelekwa kwingine.
OCPD wa Buruburu Charles Kerich alikataa kusema na wanahabari na kuwaelekeza kwa afisa wa watoto. Hata hivyo, alikosa kuthibitisha kuwa mshukiwa, yani Mary, amezuiliwa katika kituo hicho. Kisha tukampigia simu mmiliki wa makao hayo Phoebe Akinyi.
Unajua, nikueleze kwa simu?
Nieleze tu, hamna shida.
Ah?
Nieleze tu kwa simu.
Umesema wewe ni Kiarie wa wapi?
Wa Nation Media Group.
Sasa niko kwa cell ndani na ofisa hata kubali niongee na simu kwanza.
Upande gani huo?
Wacha nitakupigia.
Uko seli gani, police station ipi?
Nitakwambia sana sana huko milimani. Sasa nitakupigia simu. Alafu nikwambie. Hii ndio namba yako.
Hiyo ni yangu ndio. Wakazi wa hapa akiwemo afisa mmoja wa watoto wanadai kuwa Akinyi ana uhusiano mkubwa na watu walio na ushawishi, ndiposa juhudi zao za kutaka afikishwe mahakamani huenda zisifue dafu.
Nilipokuwa napigiwa simu na ndugu yake, kwa sababu ndugu yake alikuwa pale, alikuwa anapiga, akipigiwa simu alisema yeye ataongea na OCPD. Kwa hivyo hiyo inamaanisha yeye alikuwa anamaanisha hawezi ongea na askari wadogo ama watu wadogo. Sasa yeye anataka kuongea na watu wakubwa. Yeye alikuwa anasema I'm talking to the OCPD. Ndugu yake akimpigia akimwambia kuja ili tuweze kusoti haya maneno.
Je, kilio cha watoto na wakazi kimesikizwa na nani na atachukua hatua gani? Twangoja. Alex Kiarie, QTV.